Yapo maneno ambayo yanasemwa tunabaki vinywa wazi. Atwoli alisema ya kwamba tutamkumbuka, na ni kweli ya kwamba tutamkumbuka kama mtu ambaye ameweza kusimamia masuala ya wafanyikazi kwa muda mrefu. Lakini jana alichoma wakati alisema social media iweze kuwa regulated. Kwa nini alichoma? Ni kwa sababu hakutaka tujue ni nini kinaendelea nchini Kenya, kwa sababu kusema regulate social media ni kusema ya kwamba ujumbe ambao unachapishwa uwe unaangaliwa, usije ukachomea picha serikali. Hivi ni kusema nini? Hivi ni kusema ikiwa kuna maangamizi ya vijana ambayo yalifanywa na serikali, hivo hatutapata kujua. Ikiwa kuna pesa serikali imepora, hiyo hatutapata kujua. Huenda ukajiuliza ni kwa nini tusijue habari hizi, lakini hizi ndizo sababu. Kwa sababu iwapo utachapisha habari zozote bila ruhusa, huenda ukajipata kwenye hatari ya kuangamizwa. Pia huenda ukakamatwa na kufunguliwa mashtaka ya kwamba wewe umeandika habari za kupotosha, na ndiyo maana Atwoli alichukua nafasi jana kueleza watu ya kwamba social media inahitaji kukuwa regulated. Sisi wanakiharo tunasema huo sio mwelekeo wa taifa ambalo linadhamini na kutambua demokrasia, kwa sababu uhuru wa kujieleza upo kwenye katiba. Iwapo uhuru wa kujieleza upo kwenye katiba, hata uhuru wa kuchapisha chochote kile upo kwenye katiba, na hivyo hatufai kubaniwa. Kusema tubaniwe ni kupitisha ya kwamba serikali iko sawa wakati inamwaga damu isiyo na hatia, wakati inakandamiza haki za mnyonge, wakati inachukua mashamba ya mnyonge na kuhakikisha kwamba serikali iliyochaguliwa na huyo mnyonge ndiyo inayohusika katika kumpiga risasi. Nataka nichukue fursa hii niseme ya kwamba hili si jambo la kupigiwa makofi, kwa sababu tunaelekea katika uchaguzi, na hivi ni kusema ya kwamba habari za yule ambaye ameshinda pia zibaniwe, kwa sababu social media itakuwa regulated. Atwoli tunakupasha na tunakuambia ya kwamba usidhani uliyemwambia hivyo hakuweza kuyasikia maono hayo ama maoni hayo, na hivi karibuni utaanza kuona hatua zikichukuliwa. Hivi karibuni utaanza kusikia vijana wetu wamepotea kwa kuchapisha habari zitakazosemekana ni potovu, hata kama hizo habari zilizochapishwa ni za ukweli. Iwapo chochote kitatokea, Atwoli tutabaki kukulaumu kwa sababu ni wewe ulisema yapo mataifa ambayo yamebania social media, na kwa sababu ya kufanya hivyo maovu yanayotendwa na mataifa hayo sisi hatuyajui. Ulisema regulate social media, ndiyo maana habari za Unyanyasaji na dhulma za kijinsia zikapate kubaniwa. Habari za meneja kulala na juniors wake zikapate kubaniwa. Tunapaswa kutambua uzuri wa social media. Sisi kama Kiharo FM tunatambua ya kwamba yako mabaya ya social media, lakini mabaya yasije yakawa kizuizi cha yale mazuri yanayofanywa na social media. Endelea kutegea Kiharo FM ili habari ambazo haukuweza kuzisikiliza tutakuwa tunakuletea papa hapa na kukuchambulia. Pia usisahau kusubscribe. Huenda hiyo habari imekupita, lakini nimekupasha. Nikiripoti kutoka Kiharo FM. Jina langu ni Jasho bila Makwapa.